Hujambo mtazamaji wetu wa The JoFa Media mahali popote ulipo, ninaye kukaribisha muda kama huu. Jina langu Mwalelwa Mseke Dide, ambaye nakuomba uandamane nami tangu sasa hadi pale tutakapotua nanga yetu. Karibuni. Tuanze habari zetu za leo tukijielekeza huko mkoani Kivu ya Kusini, nafasi ambako kampuni ya uchimbaji madini kwa jina la Tess Mining inayomilikiwa na Wachina ndani ya sekta ya Nganja wamefunga virago kwa kusitisha shughuli zao baada ya wamoja wao kuuawa kwa kupigwa risasi wiki iliyopita. Kwa kupata habari kwa undani, mwandishi wetu Gilbert Wasoke Rubinda kutoka Baraka ametutumia ripoti ifuatayo.
Kampuni ya uchimbaji madini toka Uchina Tess Mining inayotenda kazi zake ndani ya sekta Nganja na ile ya Wabuyu imefunga kazi zake zote maeneo hayo tangu mwishoni mwa juma lililopita. Hivyo ni kufuatia vifo vya watu 11, wengine 4 kuumizwa vikali, huku watu wengine 4 kupelekwa porini kwa kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Habari zilizofikishwa kwenye TV yako online za JoFa Media ni kwamba miongoni mwa watu 11 waliofariki kuna raia watano toka Uchina, jeshi watatu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, raia toka Ghana wawili na mkongomani mwingine mmoja. Visa vyote hivyo vimeripotiwa pa Misisi, Tulonge na Ngalula katika sekta ya Nganja, pamoja na huko katika sekta ya Buyu tarafani Kabambare mkoani Maniema. Habari hizi zataja pia kuwa sababu kubwa ya kufungwa kwa kazi hizo za Tess Mining ni pale ambapo Bwana Yung Yang na Sone Hong, wawekezaji wakubwa kwenye kampuni hiyo, walipofariki pamoja na walinzi wao wa karibu akiwemo Sergeant Major Kakule Kambale Gedeon na Sergeant Olivier Mubi hii tariki mosi Oktoba iliyopita. Kwa jambo hilo, shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo katika sekta ya Buyu inaomba uchunguzi wa kina ufanyike, kwani kuna kuwa giza mkubwa kati ya raia wa sekta ya Nganja na wale wa sekta ya Ubuyu tarafani Kabambare, huku kila watu wakichonga vidole wenzao kuhusika na vitendo hivyo. Kaundwa Ndume anazungumza na The JoFa Media.
Iko huzuni sana, iko huzuni sana juu ça fait presque un mois 11 personnes morts ya ma entreprise chinoise et puis ba étranger na ba congolais. Tena il faut voir ba congolais gani, nos militaires, ba défenseur ya pays yetu. Ni vitu venye vitu arranger sana etake sisi shirika za raia, na ndio maana nalomba ko wa ndugu zetu wote benye biko naishi mu entité soit secteur ya Nganja na secteur ya Babuyu bangalie combien de fois kwa na réclamer ma droit zabo, haiko kutumia silaha wala kuwa watu. Ba étranger bote biko na droit kwa protéger. Sasa sisi ba Kongomani tu kwa protéger inje. Alors nalomba sana kwa administrateur territoire wa territoire ya Fizi angalie combien de fois ya kuvérifier information juu sie tu kuna yuwa bien ke kuko babandi be bantu ku Sud Kivu banakia kuiba huko kumanyema. Ça fait parce que ba porteur d'armes biko ngambo yote, na ile tunalomba haiko kusema ke ba Chinois balikufa ni secteur ya Babuyu ubie batu kutoka Kalonda Kibuyu ndio balikia kuwa ba Chinois pale. Ile information sisi kama shirika la raia hatuioni kama iko na maana. Tunalomba combien de fois afanye nguvu sana, atafute ma information zenye ziko fiable pour que bale wahalifu wahukumiwe. Sisi tuko huko hatuna besoin ya vita, tuko na besoin ya amani. Tunapenda fasi yote amani ikue. Kukutana ile message ça peut créer des conflits yenye inaweza tusaidia kitu etake si shirika la raia. Juu ukiambia watu akalonda Kibubu balikia kuiba c'est secteur de Babuyu, ukiambia watu wa Misisi ndio baliiba c'est secteur ya Nganja, ile maneno inaweza kuleta uzushi wa ugomvi wa ukabila au kesi bila tuvipendi. Sisi kama shirika la raia tunasema kama tutafute wale wahalifu wote kungambo zote, swate kubabuyu swate ya Fizi, juu tuwe ni banani, juu serikali ikamate mkondo wake, ikamate wale wahalifu warépondre ku acte yao olia kufanya ma station à la haine.
Fahamuni kuwa kuondoka kwa kampuni hiyo ya uchimbaji madini Tess Mining ni ghafla, kwani haikuweza kutimiza buku la makubaliano na raia kwa kujenga mashule, vituo vya afya, barabara za mashamba pamoja na fidia kwa wenyeji viwanja, hata ajira kwa watoto wa eneo za uchimbaji dhahabu.
Tutokapo na habari za kufungwa kwa Tess Mining, kwingineko tumeambiwa kuwa ukosefu wa fedha na upatikanaji wa teknolojia mpya ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wanawake wa vijijini katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Kauli ya Bi Solange Kwinja, mkuu wa kiwanda cha kahawa cha Heshima, Kilichozinduliwa wakati wa mkutano wa viongozi wanawake kutoka nchi mbalimbali za Afrika ulioandaliwa na Umoja wa Afrika Jumapili ya tarehe Oktoba 15 jijini Nairobi, kando ya siku ya kimataifa ya wanawake vijijini. Bila shaka kwa maelezo zaidi, mwandishi wetu wa Bukavu Natasha Mingwa Andrea anatuandalia ripoti ifuatayo.
Wakati wa mkutano huu uliowaleta pamoja viongozi kadhaa wanawake kutoka nchi mbalimbali za Afrika, lilikuwa ni swali la kutafakari mchango mkubwa wa wanawake wa vijijini katika maendeleo. Kwa upande wao, walijadili changamoto zinazowakabili wanawake wa vijijini katika shughuli zao. Alikuwepo katika sherehe hiyo Solange Kwinja kutoka jimbo la Kivu Kusini nchini DRC na meneja wa Heshima Cafe, anafahamisha kuwa wanawake wa Kongo wanapata matatizo kadhaa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa upatikanaji wa teknolojia mpya pamoja na ukosefu wa fedha.
Niliweza kukamata kauli na kusema kwamba kunakuwa miongoni mwa hiyo ambayo inatuma wanawake wasiendelee. Wengi hawana ujuzi wa mitandao, wengine hawajui namna gisi taarifa zinaendelea, wengine wanakuwa hawana udongo na wengine hawapati hiyo wanaita financement. Sasa kama serikali ya Kongo na ya jimbo ya Kivu ya Kusini ingeliweza kupiganisha ili mwanamke kijijini ambaye anakuwa anasaidia kwa uchumi wa jimbo na anasaidia pia kwa kuboresha maisha ya jamaa lake, wanaweza kusaidia ili waweze kuboresha na kuwawezesha ili waweze kupata suluhisho, wapate pesa, wajue kipi kinaendelea kwenye mtandao, wapate maizini ambayo itawasaidia kutransforme mazao yao ya shamba.
Kumbuka kuwa siku hii imesherekewa chini ya kauli mbiu wainue wanawake wa vijijini na wafungue uwezo wao kupitia kidijitali na teknolojia ili kukuza mageuzi ya kilimo. Nikiripoti kutoka jijini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Kama vile mkoani Kivu ya Kaskazini, mapambano yanaendelea baina ya M23 na vijana WAZALENDO. Bila shaka WAZALENDO kutoka kona zote wanaendelea kujihimiza kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja ili waweze kuwa mtu mmoja na kundi moja kwa ajili ya kupambana na M23. Makundi tofauti toka sehemu kadhaa wameweza kujihimiza na hivi sasa wako mbioni kwa ajili ya kuenda kukuta wengine wanaopatikana kwenye uwanja wa mapambano.
Tunasema kwamba leo ni tarehe 15 Oktoba mwaka wa 2023, ni hapa Kalunguta. Wakuu viongozi wa IPLC pa Kalunguta wanatuma vage ya kwanza, majeshi wao wa kwanza kuenda Rutshuru, kuenda kupigana na M23 ambaye anaungana na jeshi ya Rwanda, ambao ni vage ya kwanza. Zingine zitakuja nyuma nyingi, ijapokuwa nguvu ya adui hadi atashindwa. Tunaambia population, wakaji wote mahali kote IPLC inadhibiti kwamba wasiogope. IPLC ikingali inachunga mahali pake pote pale inachunga. Hawa wanaenda ni wa kwanza, wengine watakwenda. Lazima tukomboe nchi yetu. Tunaomba kwa kila mtu ambaye iko Kongomani kutusapoti na kutupa shauri. Tunasema ama upendo wa nchi ama kifo. Tunawashukuru.
Tumalizie habari zetu za leo tukizungumzia kuhusu vita vya Israeli na Palestina baada ya wapiganaji wa Hamas kushambulia Israeli. Kama vile ulipishaji kisasi, Israeli imefanya operesheni yenye maafa makubwa huko Gaza, huku Teheran ikisema ni operesheni yenye maafa makubwa ya Netanyahu huko Gaza.
Kwenye matangazo ya Radio Teheran iliyosikika Jumatatu ya tarehe Oktoba 16 mwaka huu wa 2023, imesemeka kuwa utawala wa Kizayuni wa baraza la mawaziri lenye misimamo mikali na ambalo pia ni la mrengo wa kulia la waziri mkuu linatekeleza mashambulizi ya mauaji makubwa na ya kijinai huko Gaza. Katika wiki moja iliyopita tangu kupata kipigo cha kimbunga cha Al-Aqsa, utawala wa Kizayuni na baraza la mawaziri la Netanyahu lenye msimamo mkali limewaua shahidi na kuwajeruhi zaidi ya raia 10,000, wengi wao wakiwa ni watoto, vijana na wanawake, kama ilivyosemwa na Radio Tehran. Kwa kuzingatia kuwa jeshi la Kizayuni linashambulia kwa makusudi vituo vya matibabu na hospitali ili kuwahamisha watu wa Gaza kama ilivyotangazwa na Radio Tehran, hadi sasa imeishalenga zaidi ya vituo 20 vya matibabu na makumi ya waokoaji. Hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka idadi ya mashahidi kutokana na idadi kubwa ya majeruhi na kukosekana kwa vifaa vya matibabu na kufungwa kwa vituo vingi vya afya na tiba. Vile vile, wakati wa mashambulizi ya kipofu ya anga ya utawala wa Kizayuni, zaidi ya wakazi 400,000 wa Gaza wamelazimika kuyahama makazi yao na kuwa wakimbizi katika maeneo mengine, na hii ni pamoja na kuwa utawala huo umetoa muda kwa zaidi ya wakazi milioni 1 wa kaskazini mwa Gaza kuondoka makwao mara moja, jambo ambalo linaongeza uwezekano wa kutekelezwa hivi karibuni shambulio la nchi kavu katika eneo hilo. Hebu tusikilize historia ndogo ya vita vya Palestina na Israel kama vile ilivyotangazwa na Radio Tehran.
Hujambo. Ukanda wa Gaza ulibuniwa vipi? Tangu mwanzo ukanda wa Gaza haukuwa ukanda. Rafah, Khan Yunis, Deir Balah, Jabalia, Beit Hanun, Beit Lahia na Gaza yenyewe ni miji iliyoko kusini magharibi mwa Palestina na pembeni mwa pwani ya Mediterania. Mwaka 1948 vita vilizuka kati ya Waarabu na Israel na Gaza ikaangukia mikononi mwa Misri. Baada ya Waarabu kushindwa, idadi kubwa ya Wapalestina walikimbia kutoka maeneo mbalimbali ya Palestina na kuingia Gaza kama wakimbizi wa vita. Idadi kubwa ya watu wanaoishi Gaza hii leo ni hao hao wakimbizi. Kuanzia mwaka 1948 hadi 1964 ukanda wa Gaza ulikuwa mikononi mwa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Mwaka 1964 PLO au Chama cha Ukombozi wa Palestina kikaundwa na Jamali Abdel Nasir wa Misri, akaamua kukabidhi mamlaka ya Gaza kwa chama hicho cha Palestina. Baadaye, wakati vita vya 1967 vilipopiganwa kati ya Waarabu na Israel, Waarabu walishindwa tena na Gaza ikatekwa na kukaliwa kwa mabavu na Israel. Baada ya makubaliano eti ya amani ya Oslo mwaka 1993, Gaza ilikubaliwa kurejeshwa mikononi mwa Wapalestina. Hatimaye mnamo mwaka 1994, licha ya kuwa Waisrael walikubali kumkabidhi Yasir Arafat Gaza mkabala wa ardhi nyingine zote ambazo walikubaliwa kuzikalia kwa mabavu kwa mujibu wa makubaliano, lakini bado waliendelea kubakisha kambi zao za kijeshi na vitongoji vya Wazayuni katika ukanda wa Gaza. Mwaka 2003 idadi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza ilifikia karibu watu milioni 1 na Israel ikashindwa kuidhibiti. Ni kwa msingi huo ndipo Ariel Sharon akaamua kuondoka kabisa ukanda wa Gaza. Tukio hilo lilitokea mwaka 2005 ambapo Israel iliwahamisha walowezi wa Kizayuni 8,000 kutoka Gaza na ukanda huo ukakabidhiwa kikamilifu kwa Wapalestina. Mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 2006, Hamas ilishinda uchaguzi na kuchukua serikali ya ukanda wa Gaza, tukio ambalo halikutarajiwa kabisa na Waisraeli. Suala hilo lilipelekea Israel kuizingira Gaza kikamilifu, na hapo ndipo kitu kinachoitwa ukanda wa Gaza kilipojitokeza.
Basi ni kufikia hapo sina cha ziada. Tunashukuru timu mzima la waandishi wetu kama vile Gilbert Wasoki Lubenda kutoka Baraka, naye Natasha Mingu Andrea kutoka Bukavu, nami ni Molelwa Msekedide.
Na kuomba mtazamaji wetu usiondoke kabla huja subscribe, ku like na ku share ili tupate nguvu zaidi za kuwajia na habari zingine kwa kishindo. Hadi tutakapokutana kwa mara nyingine tena hewani, kwaherini.